Sikiza. Sikiza.
Sikiza.
Sema birthday.
Birthday.
Sasa unaona siku ya hiyo siku yangu ya birthday.
Siku yako ya birthday.
Tulikuwa ngapi kwa kitanda?
Wawili.
Imagine nilimnyonya na sikukula.
Govinda wewe ni bana. Mimi siwezi nyonya na nikose kukula. Na nyonya na nikule.
Umejua?
Ndugu yangu.
Au concentrate ndio maana unisikizi. Siku yangu ya birthday Nilikuwa na mama yangu kwa kitanda.
Birthday yako ulikuwa kwa kitanda.
Nikamnyonya lakini sikukula kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Umejua usikizi?
Acha kunichanganya. So niambie tu vitu direct. Hivi na hivi nilikuwa mdogo siku ya birthday yangu.
Ama achana nayo.
Sasa
Achana nayo.
Unanichanganya.
Sasa unajua shosho yangu? Haujui shosho yangu? Sasa shosho yangu ni Bikira.
Govinda acha kunipima. Na mzee babako, kwani babako Govinda acha kunipima.
Shosho yangu ni Bikira.
Na babako? Kama shosho yako ni Bikira, mbona babako alikuzaa yeye ako?
Waingo, umejua hii kitu ina flow.
Aje.
Lakini wewe uconcentrate. Shosho yangu anaitwa Kira. Sikiza, anaitwa Kira. Lakini kwa sababu ya heshima tunaweka hii pia kwanza. Huwezi muita tu Kira. Kwa sababu ya heshima unamuita Bikira. Ni kama tu vile unaweza sema Mheshimiwa Mtukufu Rais, unaweka title.
Govinda, na niambie tu hivyo bwana.
Nimekuambia usikizi au concentrate, ndo maana ujui nasema nini. Hii kitu ina flow.
Ina flow aje?
Ama achana nayo. Sikiza. Unaona? Bibi ya babangu.
Mamako.
Bibi ya babangu, bibi. Alikufa kabla nizaliwe. Bibi ya babangu.
Ai, na ulipatikana aje Govinda? Bibi ya baba yako akakufa kabla uzaliwe.
Waingo concentrate. Waingo concentrate. Sikiza.
Unanienjoy, Govinda unanienjoy.
Hii kitu ina flow.
Hebu rudia.
Bibi ya babangu alikufa before nizaliwe.
Bibi ya babako Akakufa before uzaliwe. Na wewe huko, kwani wewe ulipatikana aje? Ulipatikana aje Govinda?
Namaanisha shosho yangu, nyanya yangu, yani bibi. Jina ingine ya shosho ama nyanya ni bibi. Sasa nyanya yangu alikufa before nizaliwe. We usikizi? Ah. Waingo usikizi. Concentrate.
Govinda niambiege tu mambo direct.
Hii kitu ina flow.